Kamati ya Maendeleo ya Elimu ya Ushirika mkoani Ruvuma imetoa mafunzo ya siku 2 kwa vyama vya ushirika vilivyopo katika halmashauri ya mkoa wa Ruvuma. Katika mafunzo hayo, mada mbalimbali ziliwasilishwa na wataalamu kutoka ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika, wataalamu kutoka ukaguzi wa vyama vya ushirika COASCO na wataalamu kutoka chuo cha ushirika tawi la Moshi kilichopo mkoani Ruvuma. Katika mafunzo hayo, mada iliyowasilishwa mojawapo ni dhana ya ushirika, sheria, kanuni na masharti ya vyama vya ushirika, uendeshaji na usimamizi wa vyama vya ushirika, muundo wa uongozi katika SACCOS, migogoro na utatuzi wake katika vyama vya ushirika, ukaguzi na uchunguzi katika vyama vya ushirika. Siku ya pili, mada ambayo iliwasilishwa ni maadili ya viongozi katika vyama vya ushirika, uandaaji na uwasilishaji wa taarifa za fedha, pamoja na tamko la rasilimali na madeni, pamoja na ahadi ya uadilifu wa viongozi wapya ambao wamechaguliwa msimu wa hivi.
Ningependa kujitambulisha mbele yenu. Nafikiri wengi wenu hatujawahi kuonana hata siku moja. Kwa majina naitwa Mr. Zephania Nicodemus Manyesha, ni wakili wa serikali kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma, kwa maana ya mwanasheria. Kwa nafasi hii nimepewa kazi moja tu. Kazi ambayo iliyopo mbele yangu ni kusimamia viapo ambavyo mtaapa mbele yangu. Kwa mujibu wa sheria ya viapo, moja ya majukumu ambayo nimekabidhiwa ni kusimamia viapo vyote Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kila ambacho mtakuwa mnakifanya mbele yangu ni kuapa mbele ya kamishna kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa mujibu wa kama mlivyoelezwa, tutakuwa na nyaraka za aina mbili. Nyaraka ya kwanza inasema ni tamko la rasilimali na madeni. Hii nyaraka mlikabidhiwa jana, inatakiwa uijaze kwa uaminifu kwa mali zote ambazo unazimiliki. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kupima uadilifu wa viongozi ambao tulikuwa tumewaamini katika kusimamia majukumu mbalimbali. Kwa hiyo kwenye nyaraka hii na imani viongozi wote ambao mmepewa nyaraka hii mmeisoma na kuielewa. Pamoja na kuielewa, mmeandika kile ambacho mnakiamini ni cha kweli kwa mujibu wa akili zenu zikiwa timamu. Nafikiri kuna sehemu ya kusaini, mtaisaini, lakini hapa mwishoni mtamkaji ndio sehemu ya kuweza kusaini wewe ulikabidhiwa nyaraka hii ambayo inasomeka kwamba ni ukurasa wa 4. Wote mmefika? Ehe, ukurasa wa 4 unasema tamko hili limetolewa na kusajiliwa au kuandikishwa kwenye dash dash kutoka kwa ambaye namfahamu au ametambulishwa kwangu kutoka kwa ambaye namfahamu binafsi, leo siku ya unafata mwaka. Tumefika hapo eh? Tamko hili kutoka kwa, hapo umejaza nini? Lako.
Mimi Joseph Andrea Kilima Mkristo. Ee Mwenyezi.
Hongereni sana, na huu ndio mwisho wa kiapo chenu.
Hii ya pekee Kupata mafunzo ya muda mfupi, lakini kwa maana kwetu yana maana sana, yatatusaidia. Tumepata mahali pa kuanzia, wale ambao ni wapya, wale ambao ni wazoefu wa muda mrefu wameongezewa chochote. Ombi letu kama wenzangu walivyosema kwamba tujue kwamba humu ndani tuna mambo mawili. Tuna watu ambao ni watu wazima sana, alafu tuna watu wazima, alafu pia na kiwango cha elimu pia tunatofautiana. Kwa hiyo tunaombeni wawezeshaji, na bahati nzuri katika kipindi hiki tumebalance, tumejaribu kujibalance kwamba katika haya makundi yote tumeenda vizuri. Kwa hiyo tendo hili lisiwe la mwisho, kama tulivyokubaliana kwamba mafunzo haya yawe ni endelevu, kwa maana bado tuna kazi ngumu za kuweza kuhakikisha kwamba SACCOS zetu zinafika mahala palipokusudiwa. Natoa shukrani kwa niaba ya wanasemina wenzetu.